Kengele ya leo imekuwa ya maana kweli kweli, kwani inatukumbusha kukaa kimya na kusikiliza ndoto kubwa za vijana wa Tanzania, taifa la leo na kesho. Hebu tuwasikilize washindi wa maendeleo wanasema nini, halafu nitarudi tena.
Mambo zenu. Nipo hapa mbele yenu kuelezea ndoto yangu. Mimi napenda kuwa mfanyabiashara.
Mimi nataka kuja kuwa daktari.
Ndoto yangu ni kuwa rubani.
Mimi na ndoto ya kuwa daktari.
Mimi ndoto yangu nimekuwa kuja kuwa mchezaji mpira.
Mimi hapa ndoto yangu ni kuwa waziri wa fedha.
Ndoto yangu kubwa ni kuwa nahodha.
Ndoto yangu ni kuja kuwa daktari.
Nimesimama mbele yenu kuelezea ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mwalimu.
Mimi napenda kuwa rais. Kusoma ni elimu, kusoma ni hali, kusoma mistari sio kazi ya daftari, unaweza kuisoma hata ile habari mbeleni kuja kuwa na mstakabali. Ndoto yangu mimi ni kuja kuwa msanii kama vile Chino Wanaman. Natamani kuja kuimba kwenye jukwaa kubwa. Asanteni.
Watoto, ninyi ni hazina ya Tanzania. Ndoto zenu ni kubwa na za kushangaza. Ngoja niwafungue kidogo. Mnamjua vyema Daktari Samia Suluhu Hassan anaisimamia CCM na kuleta maendeleo ya Tanzania. Daktari na Chama cha Mapinduzi wamezibeba ndoto zenu kupitia ilani ya uchaguzi ya 2025-2030. Hivi mnajua kuwa kwenye ilani hii kutajengwa hospitali kubwa za kanda? Yatafanyika maboresho makubwa kwenye sekta ya elimu ili kuongeza ujuzi na kuwapata wataalamu wengi kwa manufaa ya taifa. Hapa sitaki kuwapanga. CCM itajenga majukwaa na viwanja vya michezo vya kisasa ili kuifanya Tanzania kuwa shamba la sanaa na vipaji.
Mage hapo kwanza ncheke.
Dodoma na Dar mtazitumia sana. CCM imepanga kujenga na kuweka mabasi ya kisasa ya mjini yatakayorahisisha mizunguko na kupunguza foleni huku yakihamasisha utalii wa ndani. We huogopi? Maboresho ya huduma kwa wafanyabiashara, usafiri na usafirishaji wa kisasa kupitia SGR sio ndoto tena, kwani sasa inajengwa kwa awamu nyingine kutoka Dodoma, Mwanza hadi Kigoma na kadhalika. Viwanja vya ndege na kozi za urubani, ujenzi wa meli, ndege mpya za abiria na mizigo na mengine mengi. Wadogo zangu, sasa someni kwa matumaini, kwani ilani ya 2025-2030 imeshazigusa ndoto zenu. Uzalendo wenu ni mkubwa na hakika Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa maendeleo, amewasikia. Asante kwa kutupa sababu ya kukuamini, na ndoto za watoto wetu zinaendelea kuwa hai. Hapa hatuna mbambamba, kwa sababu kazi zako zimegusa utu wa watu na watu ndio sisi. Mama, Oktoba tunatiki.